Akinielekeza maeneo ya Maguzo, kuna mwanamama amelala lakini anahisiwa amekufa. Lakini nilipofika hapa majira ya saa 1 kamili, ni kweli tuliukuta mwili huo uko pale ukiwa una majeraha, tayari alikuwa ameshapoteza maisha.
Binti mmoja ameuawa kwa kuchomwa kisu na mtu asiyejulikana maeneo ya kifuani katika mtaa wa Maguzo, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Mwanamke huyo anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 15 hadi 25 amekutwa ameuawa usiku wa kuamkia Disemba 12. Mashuhuda wa tukio hilo wametaja uwepo wa matukio hayo mara kwa mara na kutoa wito ni vyema kuripoti kwenye vyombo vya sheria kuliko kujichukulia sheria mkononi.
Kwa majina anaitwa Ahmadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Leo asubuhi majira ya saa 1 kasoro hivi tulipata simu kutoka kwa mtu ambaye simfahamu akinielekeza maeneo ya Maguzo, kuna mwanamama amelala lakini anahisiwa amekufa. Lakini nilipofika hapa majira ya saa 1 kamili, ni kweli tuliukuta mwili huo uko pale ukiwa una majeraha, tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa tukawasiliana na polisi na wao pia wamefika. Lakini nitoe tu wito kwa wananchi wote kwa ujumla. Hii ni hali isiyokubalika. Haikubaliki duniani wala kesho kwa Mungu haikubaliki. Kwa hiyo nitoe wito, inapotokea hali ya namna hii, watu kama wanaona ni rahisi kutoa taarifa kwenye serikali ya mtaa ama polisi ili kuweza kuzuia kisitokee kitu cha namna hii. Lakini pia kwa kuwa kimeshatokea, kama kuna taarifa zozote basi watuletee taarifa au wapeleke polisi ili kuweza kuwapata hao wahalifu waliofanya kitu cha namna hii.
Mheshimiwa, hili tukio ni la ngapi kutokea katika maeneo yako?
Hili tukio ni la tatu. 2017 nadhani mwezi wa 8 iliwahi kutokea eneo hili hili, tuliwahi kukuta maiti ya mwanamama hapa. Tofauti ni kwamba yule tulikuta tu maiti ipo ikiwa na majeraha. Huyu tofauti yake naye ikiwa na majeraha, lakini mbele yake kukiwa na kisu kiko pale mbele. Lakini pia kwa juu yake kidogo, mwaka huu tuliweza kuokota maiti za watoto mbili ambazo zenyewe zilikuwa bado yani ni kama mtu aliotoa mimba ya miezi 7 ama 6 hivi. Tuliweza kuokota kwa juu yake pale.
Wito wako ni upi labda kwa wakazi wa eneo hili?
Wito wangu kwa wakazi wa maeneo haya kwa ujumla, kwanza tushirikiane kwenye lile jambo letu la ulinzi shirikishi. Tukiweza kusimama vizuri hapo, haya matukio yatapungua. Lakini cha pili ni kazi yetu, hii hali haikubaliki. Wakiwa na taarifa za aina yoyote watoe kwenye uongozi wa mtaa ama polisi, kwa sababu dhana ya ulinzi, unajilinda wewe, unalinda mali zako, lakini unamlinda na mwenzio. Kwa hiyo tushirikiane ili kuweza kuondoa huu uhalifu.
Kwa majina anaitwa Rajabu Farjara Rajabu, ni mkazi wa kata ya Mafisa, mtaa wa Mambi, ambao mtaa umetokea tukio. Tukio hili mimi nilisikia asubuhi kwenye muda saa 1:30 saa 2, na nilivyosikia ikabidi kama mwananchi wa eneo hili nije kulishuhudia hili tukio. Kwa jinsi nilivyoona ile maiti ilivyouawa, yule muuaji anastahili kulaaniwa sana sana sana. Hana sifa ya kuwa mtu, kwa sababu binadamu mwezio unavyomfanyia ukatili ule wa roho mbaya iliyopitiliza. Hebu iangalie nafsi yako wewe, umefanya mangapi hujahukumiwa? Turejee kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka sana. Wakati tuliokuwa nao mgumu, mauaji ya kinyama yamekithiri. Sasa hivi bora hata ukutane na simba na hueni kuliko binadamu. Kwa hiyo kwa angalizo, ningeomba tu kila mmoja aichunguze nafsi yake. Tusipende kuchukua madaraka ya kuhukumiana. Wenye kustahili hukumu wapo, jeshi la polisi lipo, mahakama zipo. Kwa hiyo pia binafsi imenisononesha sana, ni binti bado mdogo, bado anahitajika katika taifa la Tanzania.
Mimi ni Mwanaidi Haruna kutoka News Update Media.